Subira Mgalu. Oktoba tunatiki.
Kunogile ukae Mama Samia Suluhu ndo rais tumtaka.
Sababu sina kazi, maisha yangu yaendelei, lazima nitaiba, siachi. Ili maisha ili niishi mimi naiba.
Sasa kuiba si unavunja sheria, brother?
Naiba kutokana na maslahi yangu binafsi. Mimi naiba, ukinichukua, ukinipiga, ukiniua, wewe utajua mwenyewe. Kikubwa mimi naishi maisha yangu.
Sikuwa yani na namna ya kumshauri tena kitu chochote, kwa sababu nishamwambia.
Sheria ifuate mkondo wake.
Ukafungwa.
Basi nikajua labda ana uhusiano na hawa watu waliokuwa wanatoka kubandika nini haya mabango.
Wamevunja bango lenye picha ya Mheshimiwa Rais na ni mali ya serikali na ndio pesa zetu wenyewe hizo.
Sameni bana, naomba msamaha tu, manalia tuyaache tuyaweke hapo, tusameheni bana. Naitwa Lungu Omari Amosi, natokea mtaa wa Chadulu. Nimekuja kuchukua hivi vikuni hivi, ndo nikakutwa na hatia kama hivi. Kwa na dogo janja nikamtuma toroli akaenda kuchukua, ndo tukakutana na hivi. Wakatukamata wakasema mnapeleka wapi nanilia vitu vyetu hivi hapa. Ametoka kwenye nanilia hizi mabango ya CCM.
Jina langu Kuku Amadi. Mimi nipo hapa nafanya kazi.
Kazi gani?
Ndo kama hizi kazi ndogo ndogo za mtaani. Mimi kaniambia tu tukafanye kazi. Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Sina hela niache kazi. Siwezi nikaacha kazi.
Wewe mtabangi.
Kweli sijui ni Wachina, sijui wa nini hawa, watatulia watoto wetu. Hiki kitu kinaitwa livinda, lakini ukifungua humu ndani, ngoja nifanye nifungue humu ndani. Hebu shika hivi mama Jitu ni video kuelimisha wa mama jamani, tuangalie watoto. Ukifungua humu ndani hiki kitu, kifungua humu ndani ni hizi pipi wanapita kugaia watoto hizo. Humu ndani kuna kitu kiko humu. Hiki ni kichuma jamani, hiki ni kichuma na viko vingi tumetoa. Ukiona kwenye sufuria viko vingi hivi, vyote hivi ni vichuma tumetoa. Tumetoa hivi vichuma vyote. Kuna vichuma vya aina vingi viko kwenye pipi. Jamani, kweni makini na vitu ambavyo watu mtaani hivi vyote ni hivi vipipi tu vinagaiwa watoto mtaani na viko, yani hivi vyote hivi tumeviosha ni vichuma vingi mno jamani, kweni makini, ni hatari sana kwa watoto. Kama hiki hapa kingine akitafuniki, iko kama kete fulani hivi hiki jamani, aisee ni hatari. Kuna pete kwenye hizi pipi hizi hivi jamani, vinatoka humu.